Licha ya mahakama ya ardhi na mazingira mjini Bungoma kusitisha ubomozi wa majengo yaliyoko kando ya uwanja wa Masinde Muliro hapa Kanduyi, wakazi hao hii leo wamepigwa na butwaa baada ya ubomozi huo kuendelea kwa mara nyingine hata kabla ya kesi hiyo kuamuliwa, huku Patrick Wangamati akimlaumu spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kwa kutowatetea wafanyabiashara wa Kanduyi.
Nitakaa hapa na wale vijana ambayo wananijua mimi, tukae na hawa hapa, alafu polisi akija hapa tumwambie huwezi kuingia hapa, alafu tuone yeye naye yeye ni mtu ama namna gani. Watu wengine wanasema alikuja na bunduki. Bunduki ya nini? Watu wangapi? Mimi nimekuwa na hao watu wakati tuna fight for second liberation. Nilikuwa na hao watu, hakuna kitu wanaweza ku threaten mimi nayo. Nilitembea na hawa na tukasinda, tukaleta serikali ambayo yuko sasa. Mtu ambaye alikuwa kwa serikali ya KANU anakuja kucheza na sisi tena hapa. Na ni mimi nimezungumza na County Commission, si leo, si leo nilizungumza naye nikamwambia hii nyumba si nyumba ya kuangushwa kwa njia ya rahisi namna hiyo. Lazima sisi nakaa chini tuzungumuze na waende watafute engineers wakuje wafanye hii nyumba inaweza kuwa miaka ngapi tukiuacha.
Ona vibaya kujenga nyumba kama hili, hawezi amka asubuhi ukajenga, lazima unapata approval ya county government. County government has approved hii nyumba at every stage, kutoka kwa design, kusupervise mjengo with the county ministry of works. So how do you supervise a project, make it be complete? Mteja anakuja hapa, tumeenda kupata pesa ya kujenga hii nyumba kwa benki. Benki imepigia county na imeandika kwa county. County imeconfirm kwa huyo ndio mwenye shamba, msaidie pesa ajenge nyumba amalize. So it is very embarrassing that on one hand unachukua pesa ya huyo investor, baadaye unamruka unasema haumjui akishamaliza kujenga nyumba. So kusita, hii ni siasa. Na namwambia bwana Wetangula alikuwa hapa nyumbani na Londo kwa matanga ya Mtaki, akasema yeye nyumba yake imebomolewa na hajui kama, haoni kwa nini mtu mwingine asibomolewe nyumba. Nyumba imebomolewa yake hapa ni less than 1 million shillings. This property is more than 500 million shillings. Is over 500 million. Hii building iko hapa. It is not something that mtu can just wake up in the morning and come to destroy it. Na sisi sio wazimu kuchukua pesa aina hiyo kuweka kwa shamba ambayo hatumiliki. We are the owners of this land by virtue of a lease ambayo lease iko na serikali ya county ya Bungoma. Sisi tuko kotini, county iko kotini. Jambo la kushangaza ni kuwa mtu anaamua kuja kuvunja jengo na yeye yuko kotini.
Kama wewe ni elders, follow the instruction, lakini usikuwe elders mwenye unanyanyasa mwananchi wa chini. Mimi naunga mkono kama hii building inabomolewa kikatiba na inabomolewa kisheria, wacha ibomolewe. Lakini kama si kikatiba na hakuna maendeleo inakuja kufanyika hapa, basi na wacha hii building ibaki hapa, waweke supermarket ya Khetias, tuendelee kufanya shopping hapa. Lakini kama ni kisheria wanabomoa hii building, sababu Khetias yalihama hapa, tumeathirika hapa sana sisi kama vijana, tumekuwa tukifanya hapa kazi mingi sana. Kama hii building itabomolewa na hawajafuata sheria, basi wacha sheria ichukue mkondo wake. Lakini kama inafuata sheria, basi na wacha ibomolewe, sababu mimi nikiona hapa yote wamebomoa mpaka huko chini. So mimi sijui kwa nini hii itabaki na kwa nini wale wamebomolewa.
Vizuri Weta ndio mwenye angetutetea kama mtu wa nyumbani, lakini sasa hakuna kututetea. Sasa nasema ya kwamba ingekuwa vizuri, sasa ni kama hatuna kiongozi Bungoma kama Weta. Weta ingekuwa vizuri angetutetea kama wananchi wa Bungoma, lakini hakuna chenye anatusaidia kwa sababu yeye ndio mwenye anaamrisha ya kwamba ukuja ubomoe Bungoma.